Tuna nyaraka kutoka TRA zinazohusu magari yaliyoingizwa kwa kutumia TIN namba hizo nne. Hizi hapa zote hizi. Magari ni mengi, magari ni mengi mno. Yote haya naona magari yote haya, yote haya ni magari yote haya na TIN namba ambazo zimeongezwa, yote haya, yote haya ni magari haya. Sio kwamba tunasema vitu ambavyo viko hewani, hapana, ni vitu dhahiri.
BMG pamoja daima.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, tunakusalimu kwa jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Watumishi wa Mungu tulioko hapa, tuna tamko la makamu askofu wetu mkuu wa EAGT, Mheshimiwa Mchungaji Dr. John Mahene. Evangelistic Assemblies of God Tanzania, ofisi ya makamu askofu, sanduku la posta 831, Bugando, Mwanza. Tamko la makamu askofu mkuu wa EAGT Dr. John Mahene pamoja na wachungaji 546 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, waumini wa EAGT na umma wa Watanzania. Kikao kimefanyika katika kanisa la EAGT Bugando, Mwanza tarehe 29 mwezi Januari mwaka 2021. Bugando Declaration. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Namba 1, mambo muhimu yaliyotukusanya hapa leo. A. Kueleza kwa kifupi ubatili wa uchaguzi mkuu wa taasisi ya kanisa la EAGT uliofanyika tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2020 Dodoma. Mheshimiwa Rais, uchaguzi huo ulikiuka sheria za nchi na katiba ya taasisi ya kanisa la EAGT. Hivyo basi, kwa mujibu wa sheria za nchi na katiba ya taasisi yetu, Askofu Dr. Mahene ambaye aliondolewa kinyemela bila kufuata utaratibu wa katiba ya taasisi ya mwaka 2011 bado ni makamu askofu mkuu wa EAGT hadi leo tarehe 29 mwezi Januari 2021. B. Mheshimiwa Rais, tuko hapa kuwahakikishia wachungaji wote walio katika pande zote mbili zilizovunjika kwamba bado mgogoro huu ulioanza mwaka 2016 haujapatiwa ufumbuzi mpaka sasa na bado kuna mpasuko mkubwa. Mheshimiwa Rais, kwa umoja wetu wa zaidi ya wachungaji 500 tukiwa na makamu askofu mkuu katikati yetu, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwamba baada ya mkutano wetu wa kwanza na waandishi wa habari uliorushwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, kweli tunashukuru kwamba manyanyaso na vitisho kwa wachungaji walivyokuwa wakipata kutoka kwa viongozi wa taasisi ya EAGT waliohodhi madaraka kinyume cha utaratibu, vitisho hivyo ikiwa ni pamoja na kutishiwa kufukuzwa kwenye makanisa wanayoyaongoza na vitisho vingine kutoka kwa baadhi ya viongozi wa serikali na taasisi zake waliokuwa wanatumika vibaya kwa kujua au kwa kutokujua, kuwapa upendeleo walalamikiwa tajwa viongozi waliohodhi madaraka kwa maslahi yao binafsi, vimepungua kwa kiasi kikubwa, kwa kuwa viongozi hao wamejua kiongozi mkuu wa nchi analijua jambo hili kwa namna moja au nyingine. Mheshimiwa Rais, pia tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake ambao sisi pamoja na umma wa Watanzania tuna imani nao kwa 100% katika utendaji wa kazi. Mheshimiwa Rais, baadhi ya tuhuma nzito zilizopo kwenye taasisi juu ya viongozi hawa waliohodhi madaraka. Namba 1, ubadhirifu na ufujaji wa mali za taasisi tangu kujiweka madarakani kwa viongozi hao. Namba 2, kutumia jina la taasisi ili kupata msamaha wa kodi Wa ushuru wa forodha ili kuingiza magari, ambapo magari hayo yaliyoingizwa kwa jina la taasisi kutokuonekana wala kutumika kabisa katika taasisi, na nyaraka zote kutoka TRA za uwepo wa magari hayo kwa msamaha wa kodi tunazo. Mikataba mibovu na yenye kila kiashiria cha rushwa na upendeleo vinavyohujumu taasisi na uchumi wa serikali, na uwepo wa TIN number, utambulisho wa mlipa kodi, zaidi ya 4 kwenye taasisi moja kinyume cha sheria, ambazo ziliingiza magari ya taasisi yasiyoonekana kwenye taasisi wakati taasisi inatakiwa kuwa na TIN namba moja. Na tano, uongozi wa kibabe na vitisho vya kunyang'anywa na kufukuzwa kwenye makanisa wanayoongoza kwa wachungaji wanaohoji tuhuma hizi za ubadhirifu huu unaofanywa kwenye taasisi. Mheshimiwa Rais, kwa hitimisho, ndugu Mheshimiwa Rais, sisi wachungaji tuliokusanyika hapa katika kanisa la EAGT Bugando leo tarehe 29 Januari 2021, kutoka kwenye dhati ya mioyo yetu kwa maslahi mapana ya taifa letu pamoja na taasisi yetu, tuko tayari kuitwa na wewe tukiwa pande zote mbili, kwa maana ya upande huu tuliopo hapa pamoja na upande wa ulalamikiwa, kutoa ushahidi na vielelezo vyote vya sakata hili. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa tunakuomba kwa hekima ulio nayo na upendeleo wa kipekee ambao Mungu amekupa kuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, tunaomba kusikilizwa na wewe mwenyewe, kwani watendaji walio chini yako hawakuweza kutusaidia kufikia mwafaka. Lakini pamoja na mapungufu hayo, tunatambua mchango wao na jitihada zao mpaka hapa tulipofikia. Tunakuombea afya njema Mheshimiwa Rais katika kuliongoza taifa letu, na Mungu akufanyie wepesi kutimiza maono makubwa ulio nayo kwa taifa letu la Tanzania katika jina la Yesu Kristo. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu. Amen. Taarifa hii imesomwa na mimi Mchungaji Yared Charles Lesilwa, msaidizi wa makamu askofu mkuu wa EAGT, kwa niaba yake makamu askofu mkuu wa EAGT Tanzania, Mchungaji Dr. John Mahene. Asanteni sana.
BMG pamoja daima.
Yahusu maombi ya ukaguzi wa mali, mapato na matumizi ya kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania EAGT. Na hii ilikuwa ni tarehe 4 Januari 2018. Sio kwamba tumeanza leo kupambana na mambo haya ya ufisadi ndani ya kanisa. Akieleza, tafadhali rejea kichwa cha habari hapo juu. Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi imepokea barua kutoka kwa mwenyekiti wa wadhamini wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania EAGT ya tarehe 18 Desemba 2017 inayoomba kufanyika kwa ukaguzi wa mali, mapato na matumizi ya kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania EAGT. Kwa mujibu wa barua hiyo, viongozi wa kanisa la EAGT wamekuwa wabadhirifu wa mali za kanisa, jambo ambalo linapelekea kuandaa na kupeleka taarifa zisizo sahihi katika ofisi ya msajili wa taasisi zisizo za kiserikali na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kati ya maeneo yanayotuhumiwa kwa ubadhirifu ni viongozi wa kanisa la EAGT kutuhumiwa kuingiza magari kwa jina la EAGT wakati magari haya yanatumiwa na watu binafsi, hivyo kuikosesha serikali mapato kutokana na ubadhirifu huu. Kutokana na taarifa hii, na shauri mamlaka ya mapato Tanzania ifanye uchunguzi, tax investigation, kupitia taarifa na nyaraka zote zinazohusu vipengele vyote vya kodi kwa kanisa la EAGT, hasa eneo la tax exemption, ili kujiridhisha kama misamaha yote ya kodi iliyotolewa kwa kanisa la EAGT imetumika kwa ajili ya kazi za kanisa au la. Pamoja na barua hii, naambatanisha orodha ya magari tuliyopokea kutoka kwa mwenyekiti Wa wadhamini wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania ambayo yanatuhumiwa kuingizwa kwa jina la kanisa EAGT wakati yanatumiwa na watu binafsi. Na kushukuru kwa ushirikiano. Hizi zote ni nyaraka ambazo zinasema habari za tuhuma za ubadhirifu na ufisadi unaofanyika ndani ya kanisa la Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Na ziko nyingi, zikihitajika wakati wowote, mahali popote, tunatoa hizo nyaraka kwa sababu tunao ushahidi, hatusemi kitu nje nje tu, hapana. Asanteni sana kwa kutusikiliza watumishi wa Mungu.
BMG pamoja daima.